Kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele.
Roho za marehemu watoharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunaokimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, tunywe tukiomba katika shida zetu, tuokoe maovu.
Kwa jina la Baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi yule msemaji wa ukoo, karibu kwa ajili ya matangazo.
Paul Urio, na kwa niaba ya ukoo wa Urio naomba nirudie tena kutoa shukrani kwa Father aliyetuongozea ibada na ambaye ametupa neno zuri la faraja, lakini pia nitoe shukrani kwa Frati ambaye aliongoza naye katika ibada hii, na pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamefika kutufariji kama familia, kama ukoo baada ya hili tukio. Kwa hiyo ningeomba pia niwataarifu kwamba baada ya hapa tutaongozana, tutakwenda tena pale kwenye familia pale tulipoanzia kwa ajili ya kupata maji kidogo, lakini kwa ajili ya kukamilisha basi hili zoezi la kumsindikiza huyu mwanetu. Sina maneno mazuri sana ya kuwashukuru, lakini niombe niseme kwamba naombea Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Kwa utaratibu wa ukoo, kesho Jumapili baada ya ibada tutakuwa na kikao cha familia. Baada ya ibada ya kwanza tutakuwa na kikao cha familia, alafu na baadaye tutakuwa tena na kikao cha ndugu wote, jamaa na marafiki kwa ajili ya kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa pengine anamdai, kwa sababu alikuwa na umri zaidi ya miaka 18, kwa hiyo alikuwa na haki ya kukopa na kukopeshwa. Kwa kama kuna mtu ana madai au alikuwa anadai au anadaiwa, basi tutamwomba afike kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa hatuna, leo tumevunja tanga, lakini kesho kutakuwa na kikao.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nafikiri mmemuelewa kwamba kwa desturi zao leo wameanua tanga, lakini kile kikao ambacho huwa kinaendelea cha ukoo na taratibu nyingine ni kesho baada ya misa ya kwanza. Lakini tungependa mkafanye baada ya misa ya pili, ambao watakaoenda ya kwanza na ya pili wawepo vizuri, si ndivyo? Maana kuna ambao wana familia wanaenda ibada ya misa ya pili, maana yake ya kwanza inaanza saa 11.
Itakuwa jambo jema pia. Basi tutafanya kikao cha familia baada ya ibada ya pili. Yeah. Na kitachukua muda mrefu cha familia, lakini baada ya hapo tutakuwa sana kikao cha ndugu jamaa na marafiki
ambacho kitakuwa ni saa ngapi? Iko cha ndugu jamaa na marafiki itakuwa ni saa ngapi?
Saa 7 sana.
Basi maximum ni saa 8. Kikao cha pamoja cha wote. Basi tuendelee kumshukuru kila mmoja wenu ambaye ameacha muda wake na kazi zake kuungana na familia na kuwakimbia na familia wote. Mwenyezi Mungu awazidishie sana. Mheshimiwa Baba Padre, karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kiongozi wa jumuiya ameelekeza hapa kidogo, niwape ufafanuzi ufuatao kwamba kutokana na kwamba familia haitakuwa na tanga, hata zile siku za kusali pia zitakuwa Hazipo, kwamba kesho ni Jumapili, wanamaliza kila kitu kesho. Na kwa sababu kesho kutakuwa na sala, tunaenda kanisani wote, si ndivyo? Ndio. Mheshimiwa Padri, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale wageni wetu wote waliosafiri kutoka mbali kwa ajili ya tukio hili, tunawatakia safari njema. Mungu aendelee kuwalinda mfike salama. Na sisi tunaobaki, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na atulinde pia tuendelee kukaa salama. Yote ni kwa sifa na utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.